Ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Waheshimiwa walimu na wazee wa Madrasatul Mahadul Mardhiya. Kwanza jina hili ni zito sana, jina lina mambo mengi, jina kubwa, jina limetajwa ndani ya Qur'an, na Mwenyezi Mungu atujalie tupate radhi zake, tuwe miongoni mwa watu walioridhiwa na Allah. Mheshimiwa Sheha wa shehia hii, mama yetu Bi Zahra, na waheshimiwa wanafunzi wenzangu wa Madrasatul Mardhiya, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima wa kuweza kufika katika eneo hili siku yetu kubwa kabisa hii ya leo, na kuyaona mengi ambayo yamefanyika ya wanafunzi mbalimbali katika madrasa hii. Ilmu waliotoa hapa ni kubwa sana, na walillahi alhamdu. Na kubwa zaidi lililotuvutia ni lile igizo lililotolewa la kuhusu mambo ya talaka na masuala ya kukurupuka kutoa talaka, hasa sisi wanaume wenye jazba jazba kidogo nyumbani. Tumeona udhaifu wa wanawake ambao umetajwa ndani ya Qur'ani kwamba hawa ni dhaifu, na ndio maana jambo dogo kijora anadai talaka, sijui kitu gani anadai talaka. Kwa hiyo sisi wanaume tunatakiwa tusiwe wepesi kutoa talaka, na walillahi alhamdu tutalifanyia kazi somo hilo, ingawa subhanallah yanatukuta kwa wanawake, lakini wanawake ni mama zetu. Wanawake wana sifa kubwa sana katika Uislamu. Mtu wa kwanza kugundua utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanamke, Bi Khadija binti Khuwailid. Mtume anabanwa mbavu huko, nimebanwa, anaambia sio jini huyo wala sio shetani, huyo ni malaika. Akijifunika nguo malaika anakuja, akijifunua haji, akasema huyo ni malaika. Kwa hiyo kuonyesha kwamba wanawake, tena kulikuwa na wanawake wamesimamia dini hii mpaka imetufikia sisi, kina Ummu Salama na wengine na wengine na wengine. Wallahi wamefanya juhudi nzito na kubwa sana, hazikutetereka imani zao, mpaka Mungu anawasifu ndani ya Qur'ani, anasema minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna wanaume. Aya hii sio kwamba wanaume wamekusudiwa kwa maumbile, hata wanawake wakisimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wana sifa hii. Sifa zao hao, sadaqu ma ahadullah alayhi, wameyasadikisha yote waliomwahidi Mwenyezi Mungu. Faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir, lakini wama badalhu tabdila. Katika Uislamu kuna wanaume wa sawasawa, hata kama mwanamke ukisimamia dini una sifa ya rijal. Wameyasadikisha yote waliomwahidi Mwenyezi Mungu, yani yao wanakwenda na ahadi za Allah. Miongoni mwao wako ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu ya dini, wamepoteza mali zao kwa sababu ya dini, na wengine wako waliokuwa wanasubiri, wapo hai mpaka sasa hivi, lakini wama badalhu tabdila, hawabadilishi msimamo wao, wako mbele katika kuisimamia dini ya haki, dini ya Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Ndugu zangu, kuna changamoto hapa zimetokea ambazo zipo za madrasa yetu. Mimi niliwahi kuja mwanzo kabisa wa madrasa hii, niliwahi kuja zamani, wakati huo watu wanasoma pahala pamoja tu, kuna kisehemu kidogo sana wanasoma. Kwa kweli mazingira ya madrasa na wingi wa wanafunzi wallahi hayaridhishi, hayaridhishi, na inahitajika sasa tufanye juhudi za sawasawa ili kuweza kuisimamisha nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Manake pale patatoka mawalii wa Mwenyezi Mungu, pale patatoka makadhi, pale patatoka maimamu, pale patatoka watu watakaoisimamia dini hii katika madrasa hii Mahad Mardhia. Mwenyezi Mungu aidumishe madrasa hii na madrasa zetu zote, tuitikeni amina inshallah. Kwa dhati ya moyo wangu, kama Nilivyosema kama kwanza nakubali mashekhe wameniambia niwe mlezi wa madrasa hii, mimi nakubali kuwa mmoja wa walezi wa madrasa hii. Allahu akbar. Kwa sababu kwanza jina la madrasa limekwenda kwenye jina langu. Mimi naitwa Salum Mardhia na madrasa inaitwa Mahadu Mardhia. Basi tuwe siku ya kiyama tunaambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki fadkhuli fi ibadi, atuingize peponi inshallah. Kwanza ifikapo tarehe 15 mwezi huu, leo tarehe ngapi inshallah? 6. Tarehe 15 mimi naahidi kwanza kutoa milioni 10.
Takbir.
Allahu akbar. Ili hizi milioni 10 ziwe ni chanzo cha kupata eneo ambalo litakuwa zuri, hata kama eneo litakuwa ziada ya hapo, lakini nitatanguliza hii kwanza ili kuweza kufunga mdomo yule mwenye eneo, ili tupate eneo tujenge madrasa iliyokuwa bora. Na la pili, naahidi madrasa hii tutaisimamia. Mimi mashallahu nasafiri nchi mbalimbali, nakutana na watu mbalimbali. Walillahi alhamdu, dunia hii imeshaizunguka na kila siku nasafiri. Walillahi alhamdu, juzi nilikuwa California, San Francisco. Usizanie kule kuna watu wa yo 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 peke yao, hata watu wa kheri wapo kule tena wengi kweli kweli. Tuseme inshallah. Manake tukiacha watoto hawa wapotee, wasipate madrasa ya kusoma, tunategemea nini? Tutapata watoto gani huko mbele? Wabaya. Lakini madrasa hizi zinalea hawa watoto ili tupate watoto waliokuwa wema. Siku moja mimi nilikuwa Dar es Salaam, asubuhi alfajiri nikamkuta mtoto mdogo sana. Yule mtoto akawa ametia msuwaki katika mdomo wake, lakini nikazania mimi kapanda shetani, maanake mdogo, lakini anafanya yo, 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 yo. Nikasema la ilaha illa Allah, mashetani wanafuata mpaka watoto. Wallahi namfuata yule mtoto, niko pale, wa auhaina ila Musa, akamwambia we mshamba nini, mistari hiyo ya Juma Nature. Sasa tukiacha kuwasomesha watoto Qur'ani, watatupa mistari ya Nature, watatupa mistari ya Pakacha, watatupa mistari ya nani, itakuwa ni mtihani uliokuwa mzito. Nyimbo zenyewe za laana wanazofundishwa, maadili yanayopotezwa, nyinyi wenyewe mashahidi, TV zote watu kuruka kijoti, sijui kufanya nini, kufanya nini, mambo ambayo yanaharibu utaratibu wa Uislamu, na haya yameenea kila pahali. Unamkuta mtu anatoa, anakwambia shekhe, ngoja nikupe mistari kidogo, nipe hiyo mistari. Usitishie kujamba wakati una tumbo la kuhara, utakunya. Hii mistari itatupeleka peponi sisi? Kitakachotupeleka peponi ni haya yanayofanyika hapa: kujua swala zetu, kujua funga yetu, kujua ibada zetu. Kuna watu wazima leo mpaka miaka 40, 50 zaidi yangu, hata kumswalia maiti hajui. Wallahi nakwambia, tunafika pale Allahu Akbar, takbira ya kwanza anaweza akasema subhana rabbiyal a'la, subhana sami Allah, yani sami Allahu liman hamida, hajui unasema nini. Takbira ya pili hajui unasema nini. Takbira ya tatu hajui unasema nini, na takbira ya mwisho hajui unasema. Wakitoa tu salamu ndio naye wa mwanzo wa alaikum salam, tena anaweza kaitikia wa alaikum salam. Sasa haya yanayofanywa na wanafunzi yanatufundisha, si aibu hata mtu mzima kama kitu ukijui ukaweza kufundishwa na mtoto mdogo. Tuwajenge watoto katika mazingira bora, watufundishe swala ya maiti, watufundishe kusali, watufundishe. Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mie nikisali. Hivi sisi tunaswali kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utaweza kuifahamu sala kama hujaisoma? Lazima tusome. Tumepitwa na wakati, tusomeshe watoto na sisi tutafute ilmu. Hakuna elimu haina wakati, ndio maana kuna elimu mpaka za watu wazima. Na mimi natoa ombi kwenu mashehe, muweze kuweka darsa ya watu wazima ili na wao wapate kuelewa mambo mbalimbali, tupate kuyaelewa mambo mbalimbali tusiyoyaelewa. Kwa hiyo tarehe 15 mimi nitaleta hapa inshallah, nitakabidhi milioni 10 ya kuweza kufunga. Baada ya hapo natafuta wafadhili watutengenezee katika eneo tutakalolipata, watutengenezee madrasa ya ghorofa 2 au 3 ili tuweze kupata madrasa iliyokuwa bora kabisa ya kisasa na vinunuliwe na vifaa vingine, nikishirikiana na wenzangu ambao nimekuja nao baadhi yao, na wengine inshallah wataona klipu hii na watanisikia.
Tutasimamia jambo letu litakuwa. Tuseme ni inshallah.
Ya Allah.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Nani na nani anasema kuanzia leo uchawi basi, wanaofunga ili madrasa isisimame? Mikono juu. Anasema kuanzia leo wachawi wafe, waliokuwa hawataki madrasa isimame. Tushushe inshallah. Nani na nani anasema kuanzia leo uchawi basi? Mkono juu. Wote hao walikuwa wachawi, wanasema kuanzia leo basi. Inshallah Mungu atusamehe, atujalie kheri, tusimamie haya. Mimi inshallah nimefikia hapa, na mengine inshallah tutazungumza na mashehe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.